And welcome to CapitalTalk, a program we hope will have an impact on the future of Kenya. And now more than ever, I'm Jeff Koinange. All this week we've been telling you it's all about Kalasha. That's right, the Kalasha Film and Television Awards, which culminates this coming weekend, September the 25th, at the KICC, bringing out or celebrating, honoring the best of the best in film and television. On the bench today, I tell you, you need to sit back, because this guy, as little as he is, has a huge heart. He has won the hearts of Kenyans across the board. But I tell you, he's worked for it, because since 1993, imagine 17 years he's been in this business. He started off at Vitimbi, those of you who know, worked his way for 14 years on that show, and then one day walked away because there was a new show in town. They called it Inspekta Mwala, and he had the key role, and he's taken it by storm since 2007, and now he's huge. He's been nominated for two Kalashas, one for Best Actor in a Comedy, and the other, the show itself, Inspekta Mwala. And he's doing ads all over the place. If you drive up and down the city, you will see Zain ads. He's on them. And a couple of other ads coming out, Kenchic and others. In fact, his phone is ringing off the hook. He's huge. For such a little guy, he's huge. Sit back and listen to my man, Davis Mwabili.
Niaje?
Mambo.
Poa.
Karibu.
Sema kitu.
So do I call you Davis or do I call you Inspector? What do people call you?
Both.
Inspector Davis.
Yeah, but Inspector.
Yeah.
Yeah.
Lakini hiyo kitu imebamba, eh?
Inspector imebamba.
Hmm?
Yeah, unajua especially watoto ndio wanapenda sana Inspector.
Yes.
Yeah.
Hmm?
Watoto hata ushindwa kukula ama kufanya homework jioni. Sifanyi. Inspector ijakuja leo sifanyi. So watoto ndio wana mashabiki wakubwa.
Aha.
Alafu sasa waka influence wazazi.
Bye.
Yeah, alafu wakaingiza wazazi box. Yeah.
Kwa hivyo kila mtu huwatch.
Ah, yeah. Hakuna mzazi anaweza kataa na TV. Ah, mtoto atawika. Hata ukiuliza mtoto, unamuuliza TV inakuwaga na nini? Inakuwaga na inspector. Hajui kitu ingine. Wanajuaga tu TV ni ya inspector. Full stop.
My goodness.
Yes.
Lakini you must enjoy yourself. Hiyo kitu naipenda sana.
Yeah, I really enjoy because ni kitu tuseme it's inborn, yeah?
Yeah.
So it's something natural. Si kitu ya kujitafutia ama ya kwenda kuku. Eh?
Yeah.
Yani ni kitu iko ndani.
Yes.
Yes, it just comes out automatically.
Yeah.
Yeah.
Na siku ile ulianza Vitimbi, ulijua, did you know that 17 years later you would be this huge thing? I mean, you are the biggest thing in Nairobi right now.
Okay, sikujua lakini katika vision yangu nilikuwa nikifikiria, nilikuwa nikijiambia I would like to be big sometimes.
Yes.
Yeah, yani kukuwa mtu influential. Eh? Mtu amejulikana, mtu amefanya mambo kubwa kubwa. Hiyo nilikuwa iko katika mawazo. Yeah. So
Your dream, yeah.
fortunately ikakuja. Ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo, shikilia.
Yeah. Wananitambua.
Na ukienda kwenu home, how do people treat you?
Yes.
Umetoka Taita, sio?
Yeah.
Uko Taita.
Mimi ni kutoka Taita, mimi ni Mtaita.
Mm-hmm.
Yeah, Mtaita kutoka nywele mpaka kwa kidole ya mguu.
Paka. Na ukienda huko?
Nikienda huko bana enyewe they really, really, really appreciate.
Really?
Yeah, wanasema huu ni wetu. Enyewe unatubamba, enyewe unatuinua sana huko.
Mm-hmm. Yeah.
Eh? Isipokuwa sasa wamejua wewe umeinua Wakamba zaidi kuliko sisi. Unajua sasa, okay, I'm Wakamba by profession.
Correct.
Yeah, na Mtaita by birth. Sasa hiyo ndio shida, wanasema at least rudisha kidogo pande hii, naambia naye iwezeka.
Iwezekani.
Unafanya ile inaleta unga. So hiyo ingine wanajuaga, wakiangalia jina wanajua. Lakini sasa jina kitambo ajue. Okay.
Yeah. Na hizi lines za Inspekta Mwala, ni we huandika au we huimprovise au ni mix?
Ile kitu tunafanya kwa Inspekta Mwala, tuna script kidogo. Yeah.
Yeah.
Kuna mtu kazi yake ni kutengeza script.
Yes.
The producer and the other assistant producers na yeah, hao wanakaa chini Natengeza idea, alafu natupatia tu sketch.
Yeah.
Tuambia kona mbaya kutakuwa na waizi watatu, TV itakuwa imeibiwa. So hiyo amekupatia ni skeleton, weka nyama. So tunajaza nyama ndani na matumbo.
Jaza.
Yeah, otherwise haikuwagi ati ni script imetengezwa mzima. No, inakuwa tu tunapewa idea. Then sisi tunajijazia.
Yeah.
Yes.
And your schedule, I mean, you're very busy. In fact, getting you on the bench ilikuwa shida sana bana.
Hata saizi kuna dakika unanipotezea hapa.
Hata saizi
Natafutwa mbaya mbaya.
simu inalia mbaya.
Simu inalia saa yote tu.
Yeah. But in the morning, from 5, you're on Radio Citizen.
Yeah.
From 5 to 10.
Yes. From 5 to 10. Lazima nianze kuongea na wananchi wa mashinani.
Ba kule kule.
Eh? Kama si wa Nairobi, ni wa mashinani.
Yes.
Tunaongea na watu, waambie vipi, mmeamkaje? Kuna nini huko mtaani? Kumetokeaje? Yeah.
Ka leo mlikuwa mkiongea juu ya nini? Ni Sonko au Makadara au?
Leo tumeongea juu ya Sonko, Makadara, vile Margaret Wanjiru, vile glory imekuja, glory has come back.
Hallelujah.
Yeah, hallelujah. Yeah.
Yeah. Na Kabogo huko Juja.
Huh? Na Kabogo vile helikopta imepepea juu.
Yeah. Bas.
Vitu kama hizo. Yeah.
Kwa hivyo kila siku there's always material to talk about.
Haikosi. Haikosi. Yaani unajua Nairobi, Kenya tuseme hakukosi visanga ama hakukosi habari.
Yenyewe.
You just wake up one morning unapata sijui kulifanyika hii, jana sijui kulikuwa hii. So you can't miss something to talk about.
Uwe. Yeah.
Yeah.
Na hii mambo ya Sonko wanasemaje juu yake? Ilikuwa surprise.
Sonko ni kama surprise. In fact hata mimi sikuwa na expect. Because sikuwa na expect ati hata ni mshtuko, nimesikia nikashangaa.
Yeah.
Yeah, sikuwa namtarajia by the way.
Kenya ni mpya
Kenya ni mpya, tunaona mambo mapya mapya. You never know. Jeff utaamka hapa kesho utasikia watasema Jeff ndio president.
au governor?
Yeah, au governor.
Ai.
Okay. Tuseme ni maisha.
Na sasa hii voting ya Kalasha, you're not very happy with part of the aspects of voting which involved people going on the internet, ati kwenda internet kuanza kuvotia your favorite.
Yes.
Hiyo ilikuwa ngumu kidogo, eh?
Fine. Voting za Kalasha. Okay. Ile kitu iko hii story ya kusema watu wa vote kwa internet. It's not a good idea. Because unapata si watu wengi wako kwa internet.
Correct.
Yeah? Ama wanaweza access internet. Kuna watu mashambani pale. Wanajua Mwala, wanajua inspector.
Yeah.
Eh?
Tutampatia kura yetu.
Lakini sasa wanashindwa, mimi kura yangu nitampatia wapi? Eh, wamesema internet, mimi nitampatilia wapi? Hata watu wengine wajui kama inapeanwa kwa internet ama wapi, ijulikani. So at least hii kitu ingekuwa inafanywa kama referendum.
Aha.
Ningewaosha. Zingekuwa zinatupwa. Tukutane debe. Ah, hiyo ingekuwa poa. Hii story ya internet wangepunguza kidogo.
Ungechukua yote.
Unajua mwananchi kule bwana anahitaji, unajua hii maisha tunataka tunaishi kama mwananchi ule wa kawaida.
Kawaida.
Tusiweke uzungu mwingi. Yes, sasa internet ni wazungu wangapi watanipigia? Na mimi watu wangu ni wao mashinani. I don't rely on these big people.
No.
Yeah, mimi naishi kama mwananchi mdogo.
Pale.
Yeah, mi si unaona mimi ni mdogo. Yes.
And the ads, Zain walikujaje?
Zaini nafikiri unajua sana, unaona vile unajua Inspekta Mwala ni program iko juu sana. Yeah, in fact it's leading in Kenya. It's a leading program.
Number one.
Yeah, it's number one. So unajua wakati ikifika mahali kama hapo watu wako na biashara zao nini, maybe watu wanataka functions, wanaangaliaga who is there. Yeah.
Yes.
So kwa kujua maybe program ndio Inspekta Mwala ndio ya kwanza, so maybe the best guy to advertise is Inspekta Mwala.
Yes.
Yeah. So alipigia tu simu mimi nikaenda.
Straight.
Kacha pia. Kwani nini ingine?
Alafu
Bara hiyo hiyo.
Alafu unajiona kwa billboards, Yes.
Unajiona kwa billboard, unatembea huku, unajisikia kwa radio, unaona kwa TV, watoto wanashinda wakirukaruka hivi.
3 bob, 3 bob.
3 bob, 3 bob, 1 bob. Unajua hiyo sasa imekuwa ni kama wimbo. Watoto hawezi lala mpaka usiku wanaota 3 bob, 1 bob na wana simu.
Yeah.
So hii vitu ni about kutengeza tu jina tu.
Yes. Yeah.
Inspector imetengezea jina, imenifanya nimekuwa mkubwa, big, mnono.
Kabisa. Umekimbia na hii kitu.
Yeah. Kipita hii Nairobi inakuwa ni kama mimi ndio na own Nairobi.
Ni yako.
Picha zangu all over. Yeah.
Ni ka campaign.
Nataka kufungua album, unafungua tu Nairobi hivi unaona Mwala. Inspector in town. Yeah.
Yes. Na hii sasa, hii Inspekta Mwala, hii, bado it's still number one, right?
Yeah.
Lakini mutaenda season nyingine na mutaongeza season nyingine. Is that the goal?
Inspector tutafanya. We're going to do this program until sijui. Yeah.
Paka iishe.
Yeah, mpaka siku ile maybe tutasema sasa leo hakuna kitu ya kuongea. But haina ati siku fulani ndo tuna stop. No, we are not stopping. Yeah, we're going on. Yeah.
Mnaipenda, eh?
Yeah, and kwa sababu still there's material.
Huh?
Yeah, unajua tunafanya about makarao. Na makarao kila siku kuna events tofauti tofauti nini.
Yeah.
Vitu kama hizo.
Na ukiwa na makarao huko kwa mtaa, hiyo hukuambiaje?
Sasa nikutana na makarao wao wenyewe wanajuaga mdosi amekaa. Yeah? Boys.
Boys.
So, boys. Mdosi amekaa. Eh? Chap chap.
Yeah.
Yeah. Ah, sana.
Wanakurespect sana.
Sana. I really appreciate. Yani wana ile heshima. Wanasema yenyewe inspector unafanya kazi mzuri. Yeah, unatufanya tunaishi tukijua vile tunafaa kukaa.
Unatuinua.
Yeah, unatuinua sana.
Kwa vile hawa watu huchapa kazi.
Yenyewe hiyo ni poa, unatuinua. Eh? We ni mtu wetu. Yeah.
That's fantastic. Huh? What else? Okay, you've done Zain, kuna Kenchic, hii Kenchic umefanya?
Kenchic ndio hiyo pia.
Imetokea.
Yeah.
Billboards, kila kitu.
Iko. Hata ingine inakuja.
Kuna ingine?
Yeah, zinakuja zikifuatana, zinapishana, zinaenda zikisukumana hivi.
Na wewe huamka asubuhi ukijiambia, ai, huu ni mimi kweli?
Si ndio? Eh, si ni mimi. Sinajiambia ni mimi, najiona ni mimi. Yeah. You know what, Jeff?
Yeah.
There's something you don't know. My size is my asset. Yeah, hii size pia inasaidia. Kiambiwa nikuwe mrefu leo, takuwa kwa shida.
Kazi itakosa.
Takuwa kazi imepungua ama iishe.
Inspector, I want to talk about that because that's good. If you actually recognize and appreciate your size, it's making you money.
Yeah.
Also, what happens beyond Kalasha? What if you win? What if you don't win? What happens? Does life goes on? And then, what's in the future for you? Let's take a break first. He says, my size is my asset. Good grief, and it's only Tuesday. The bench is on fire. Thanks to the little guy with a big heart, Davis Mwabili, aka Inspekta Mwala, aka 3 Bob, and on and on and on. This young man is cleaning up and he's loving it, and we're loving it too. So don't even think of going away. The bench is back in a moment. And welcome back to CapitalTalk. I told you all this week we're having fun. It's all about the Kalasha Film and Television Awards, which culminates this coming Saturday, September the 25th at the KICC. Lots and lots of nominations, including my guest today, the littlest guy of all with the biggest heart of all. He says, my size is my asset. That's right. He did Vitimbi for 14 years. He's been doing Inspekta Mwala for the last 4 and a whole host of other things. He's the biggest name in town. His phone cannot stop ringing. He's huge for a little guy. Inspekta Mwala Davis Mwabili.
Present.
So when your phone rings, do you know if someone wants you to do an ad or wants you to speak at a function or a school or whatever, do you have to turn them down?
Yes.
Yani zimezidi sana.
Hapana. No, you just receive. Yeah. Nani anaongea? Yes, uko nataka? Of course Mwala, because you hawezi piga waseme wanataka Susan.
Aujui Davis?
No. Nani? Mwala, tunataka kuongea na Mwala. Yeah, speaking. Kusaidiaje? Oh. Tunakuhitaji mahali fulani, mahali fulani. Okay, naambia nikiwa na nafasi, naambia nakuja.
Kwa hivyo hata weekend wewe ufanya kazi?
Aya.
Kuchapa.
Yeah, nafanyaga MC pia. Ukiwa na wedding yako, unakuja pale, unaniita, nakuja na kupromoshea pale.
Wedding ufanya?
Yeah, saa ile mnaenda kutengeza.
Kusema I do.
Yes, mnaweza kusema I do. Nakuja hapo na wachangamsha.
So hizo ndo mi hufanya. So unajua hizo zinakuwaga Saturdays.
Yes.
Yeah, Sundays. Functions naenda zote.
Kwa hivyo wewe, but you know, hii talent kutoka Mungu hii.
Ya, hii kutoka kwa Mungu. Hii mtu hatafuti. Ah, you can't. Huwezi tafuta.
No.
Yeah, this lazima ikuwe natural. Lazima ikuwe kutoka ndani. Hiyo imepandwa na Mungu. Yeah, so inamea ukiendelea kuweka maji we mwenyewe. Alright?
Yes.
Yeah, so hii kitu ni kusema asante kwa Mungu.
Yenyewe.
Yeah, sababu kuna wengi pia wangetamani kufanya but na haingii.
Yeah.
Yeah, na kuna wengine watatamani waseme wacha tufanye nini? Tuanze kuigiza. Unajua wacha tuanze kuigiza, hiyo ni ngumu. Wacha ikuje peke yake. Yeah.
Na itakam.
Yeah, usiite, inajileta. Yangu ilijileta.
Na ukianza hii career na hii size yako, ulijua one day my size will help me, au ulikuwa ukifikiria, oh, labda hii haita last?
Okay, kuna wakati hapana, nilijua itaendelea. Because kuna wakati nikiwa mdogo shule, nilikuwa nasoma, lakini tulikuwa hatutoshei kwa deski vizuri. Unajua deski zote zilikuwa Yeah, so unakaa kwa deski.
Zilikuwa kubwa.
Bado tu kwa deski unakaa kama cartoon bana. But sasa unasema maisha lazima iendelee. Kwani wengine si pia wamezaliwa kama mimi? Isipokuwa tu mimi nimechujwa kiasi. But sasa nikajua kutoka hapo, okay. Okay, I don't know, sijui sababu nilianzia hapo, unajua unakuwa na story mingi nini. Kila nikiongea watu wanacheka. Nasema kwani what's unique, yeah? Mbona mimi nikiongea ndio watu tu wanacheka? Okay. Kaendelea hivyo, mwalimu ananiambia "Mzuri, tunaanza acting pale shuleni, madrama nini. Tunaenda kajua kutoka hapa nikajua hii kitu hii afadhali kuendeleza zaidi.
Kuna kitu.
Yeah, kuna kitu inamea. Yeah. So
Na vitimbi ilikuwa ngumu au ilikuwa poa?
Kukuwa ngumu aje?
Kufanya kazi kila siku na akina Ojwang, akina, kulikuwa stars wengi huko.
No, haikuwa ngumu.
Eh?
In fact it was very much entertaining, yeah? It was very much because wakati nilikuja kwanza, unajua nilikuja nikatafuta kwanza hii inafanyiwaga wapi. Najua ni Nairobi, but upande gani? Nikauliza.
Umetoka huko?
Yeah. Nikauliza nikaambiwa ni hapo KBC. Then I went there. Kapatana na kina Mzee Ojwang, walikuwa friendly. Yeah. Tukaanza kazi na wao, sikuona wakiwa na ubaya.
Wakakubali immediately.
Yeah, unajua si nikwambia my size is my asset. Sasa wakaona hiyo size, ukisikia vile mtu anaongea wakajua "Ai, hii ni mbegu ingine hatuna, yenye hatuna." Unajua sasa kama hauna huwezi kataa, lazima uchukue uongezee kwa ile yako. Yes, wakachukua mimi wakaongezea.
Ikaanza kubamba.
Kipindi ilikuwa imeamuka mbaya.
Eh?
Kashika noma. Kukakaa pale kidogo, si unajua naye saa ingine kakuku kakizaliwa kakaa kanamea hiyo feathers.
Yeah, bas.
Yes. Si kameamea sasa ndio nikasema ai, sasa imemea kidogo, acha niongeze palingi. Ndio nikachomoka, ndio nikaenda kuanzisha Inspector Citizen. Tulikuwa na Waruru MD.
Oh yes, Wachira.
Yeah, Wachira Waruru.
Huyo mtu noma, noma.
Huyo mjamaa pia ni mnoma na ni mcreative.
Anajua.
Huyo jamaa alikuwa KBC na MD pale. Sasa akaniambia wakati alienda huko akaniambia, sasa Mwala, nafikiri ni mzuri tuanze programu ingine. Nikamwambia sawa, uko na idea? Nikamwambia yeah. Unajua inspector, hakuna inspector mdogo, hakukuwagi na inspector mdogo na si kawaida na hairuhusiwi. So yetu itakuwa comedy tukiwa na inspector mdogo itakuwa tamu.
Mdogo.
Kuja tufikirie hiyo jambo. Si nikaenda tukaanza, na si ndio hiyo imeiva, ah, ikakuwa noma.
Imeiva mbaya.
Yeah. Kwa hivyo enyewe namheshimu huyo jamaa.
Coach.
Ah, huyo ni coaches. Coaches. Coaches WW. Eh?
Yenyewe, yenyewe.
Eh?
Na sasa advice yako.
Yes.
You've been in this business 17 years. There are people out there wameanza na haikubamba. Kwa vile wewe uko unique sana. Watu kaa nyinyi mko unique sana.
Na hatuko wengi.
Hamuko wengi. Advice ya watu huko wanataka kuingia kwa hii profession.
Well, advice ni moja. Hii kitu kwanza ni vile tumesema, lazima iwe kwa damu, eh? Ikiwa kwa damu hiyo hutoka natural, hautailazimisha yenyewe, utaona tu ikikuja. Na kuna watu wengi wa aina hiyo kama akina Mzee Ojwang, ya akina Willy Proda,
Yes. Yes.
ule bibi ya Papa Shirandula, yeah.
Yes.
Yani unaona tu mtu anaongea yenyewe ina flow. But sasa hiyo iko kwa damu. Lakini sasa kama haiko kwa damu na ungependa pia unaweza jifunza. Unajipatia, bora ujipe courage useme hii kitu mimi naweza fa.
Fanya.
Yes, ujimodel wewe mwenyewe. Utajipatia moyo na utafanya na itakuja. Itatoka. Yeah, kuna watu unajitrain na inatoka. Sasa lazima ukuwe serious. Yeah. But hii industry yetu iko chini kidogo. Though tangu sisi tumeanza kutengeza vipindi vingine kama kina Papa Shirandula, Inspekta Mwala, Tahidi High, hiyo industry naona imepanuka.
Tahidi, yes.
Imepanuka. So ile kitu iko ni kwamba station zingine hata hii yenu mkianzisha programs at least watu pia watapata jobs nini.
Hata hii yetu.
Alafu industry pia itaheshimika. Yeah, you know?
Kabisa. Kwa vile talent iko.
Yeah. Yeah, talent iko. Ni sasa kuexploit. Ndio inakosa njia. Mtu ana talent lakini anashindwa, where do I take it? Yeah? Because sasa anasema mwingine anakuja unakutana naye anambia Mwala, I want to be in your program. Fine, you want to be in my program, but I can't help because sasa mimi already niko na cast yangu ya kutosha. Yeah, we can't be 30 in that program.
No, no.
Yeah, if we are 10, we are 10.
Correct.
So lazima tuipanue ndio wengine pia wapate chance.
Chance.
Yeah.
Good advice, good advice. Coming back to Kalasha, Inspector, if you don't win on Saturday, because even last year you were nominated, na hukushinda.
Yeah.
This time you have two nominations.
Liwekwa na masonko huko. Last year kulikuwa na kina Ojwang, nani, nani, nani. Lakini sasa mzee akachukua.
Bas.
Mzee Ojwang akachukua, unajua, wacha achukue.
Sawa. Wacha nichukue.
Yeah, ni mzuri because pia amenilea.
Yeye ni veteran. Yeah.
Yeah. So huwezi enda nyang'anya baba kijiko kwa mdomo, wacha ameze kwanza. So sasa hii, yeah, naona kama itakuwa yangu.
Hii ni yako.
Yeah. Hii ni yangu. Ah, si ati itakuwa, hii ni yangu.
Umechukua.
Hii nimechukua. Isipochukua pia ni sawa. Hata next year niko.
Yeah. Exactly.
Niko kwa uwanja.
Bas, na watu wanakujua.
Niko na wao. Sitoki.
Wewe ni mahali.
Ah, sijiendi wapi? Ah, niko.
Eh? Unaweza kupenda kufanya film pia. Big screen.
Yeah.
Unaweza penda?
Naweza. Okay.
Wamekuapproach?
Okay, ile kitu iko mimi upande ya entertainment hakuna kitu siwezi fanya. Hakuna. So whichever angle ikikuja hii, ikikuja hii, I can do anything as long as ni entertainment.
We huchoka ukifika nyumbani jioni kwa vile unaanza, you must wake up what, at 3, 4 o'clock?
Nachoka sana sana.
Eh? Hii kazi si rahisi.
Hii kazi si rahisi ndugu yangu. Wacha nikwambie kitu moja. Kwanza kitu ngumu ni kuamka asubuhi. Lazima uamke 3, ujiprepare, utoke kwa nyumba maybe 4. Eh? Ndio ufike job kitu 4:30 hapo. 5 uanze kuongea na wananchi. Tena unaongea kwa radio, unajua lazima uwe comedian. Si, huwezi ongea kama mtangazaji.
Na wachekeshe.
Unajua mtangazaji yeye anafaa tu aseme hii ni saa 3 msikilizaji. Sasa wewe bana huwezi kuvaa useme saa, unafaa useme kitu ya maana watu wafurahie. Yeah.
Kaa nini?
So hiyo kitu inakula kichwa mbaya. Sasa si kama vile nafika pale mbele. Hii mazi jana tulikuwa na Jeff. Akaagiza mutura. Mutura. Namwambia jana mutura hakula matumbo. Ambia matumbo nakula na mimi na matumbo. Hiyo ni kama anyway.
Yes. Ah, that's good, man.
Kwa hiyo.
But then hii kitu si rahisi bwana. Kwa ukitoka hapo saa 4, job ingine, job ingine, job ingine.
Mazee hii job
Kila siku.
Yeah, lakini ninashukuru kwa sababu kuna watu hutafuta kazi na hawapati. So mimi nimepata. Kwa nini nisifanye? Wacha niifanye ile kiwango nitaweza. Ikifika mahali I can't do, nitasema no, tosha. But kama naweza, yeah, let me work.
24 hours.
Yes, wacha nifanye because naye kuna time pia itafika hiyo mwili imekataa. Unajaribu kubend hivi, oh no.
Yeah.
Oh, oh.
Imekataa.
Kwisha. Hiyo inabidi ukae Unaambia aisee, endeleeni bwana.
Kando.
Mimi mbio yangu imeisha. So sasa hii bado iko. Tuko na wao kiwanja.
Number one. Well done, my brother. Congratulations.
Thanks.
And good luck on Saturday, man. Tutakuwa pamoja.
Tutakuwa?
Tutaona.
Tutawaumiza.
Alafu. The inspector, I tell you. I love it, man. This young man has a lot of heart, huge heart, and a lot of good advice for people out there. It's not easy, but he says my size Is my asset. And he's using it daily from 5 in the morning all the way till sundown because he's got the talent, because he's got the will, because he knows what he's about. Kalasha Film and Television Awards culminating this coming Saturday. Davis Mwabili has two nominations. Stay tuned and see if he walks away with two Kalashas. What a guest, what a show, what a week it's turning out to be on the bench. You simply, no, you simply cannot find guests like the good old inspector on the bench anywhere else but right here on the bench on the award-winning station, K24, where as always we are, even in times of Inspekta Mwala, we are all Kenyan.
All the time. Au sio?
Thank you, brother. Well done. This particular session of CapitalTalk was filmed at Fairmont, the Norfolk,